Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemfungia miezi 6 msanii wa Bongo Fleva nchini Tanzania Gift Stanford maarufu Gigy Money kutojihusisha na sanaa ndani na nje ya nchi. Taarifa iliyotolewa na leo Jumanne Januari 5, 2021, Kaimu Katibu Mtendaji wa BASATA Matiko Mniko alisema Gigy alikuwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour iliyofanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Alipanda jukwaani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvua gauni dela na kubakiwa na vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili. Sambamba na adhabu hiyo ya kufungiwa, pia ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa hilo, adhabu ambayo imetolewa kwa mujibu wa kanuni na kanuni za baraza hilo za mwaka 2018. Kitendo alichokifanya Gigy Money kilionyesha maungo yake ya mwili na hivyo kudhalilisha utu wake, kubugudhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya nchi. Alifanya huku akifahamu tukio hilo linarushwa mubashara na televisheni ya Wasafi na kuonwa na watu wa rika mbalimbali na hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza la mwaka 2018. Kutokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na utaratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa ndani ya baraza linamfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na ya nchi, amesema ndani na nje ya nchi, amesema Mniko katika taarifa ya BASATA. Hata hivyo, Matiko amesema baraza limeridhishwa kuwa alikiukwa na maadili ya kazi za sanaa kwenye tamasha husika na kukiuka kifungu cha 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 marekebisho ya sheria 2002 kanuni ya 25 ibara ndogo 6-9 ya kanuni za baraza la mwaka GNN 43 mkwaju 2018 na taratibu za ukiukwaji na taratibu za uendeshaji wa sheria wa shughuli za sanaa nchini, alisema katibu huyo. Taarifa hiyo pia ilieleza kuwa msanii huyo alishtakiwa kwenye mbele ya baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Pia alitumia fursa hiyo kuwakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli zao za sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Mimi ni Abdullah Hamza.